فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji, kuna baadhi ya watu wanaitakidi kuwa kuoa, yani kufunga ndoa baina ya idi mbili haifai. Je, ni katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam jambo hili limeelezwa au la? Aljawab, bismillahir rahmanir rahim. Azawaju yajuzu fi jamii alawqati ghayra alawqati allati naha anha shar'u ka muhrimin bihajjin au umratin. Jawabu ni kwamba kufunga ndoa inafaa kwa wakati wowote ule ambao atafunga mtu ndoa, isipokuwa tu katika zile hali au nyakati ambazo imekatazwa kufunga ndoa kwa mujibu wa sheria ya dini, kama vile mfano yule mtu ambaye amehirimia, kwa maana amekusudia na ameingia katika kujifunga na ibada za hija au ibada ya hija au ibada ya umra. Hao ndio wameharamishiwa kuoa, yani kufunga ndoa mpaka pale ambapo watamaliza kutekeleza matendo yao yote ya ibada hiyo ya hija au ya umra. Hapo tu ndipo panaharamika, lakini baada ya hapo hakuna wakati mwingine ambao ni haramu kufunga ndoa. Kwa hivyo hilo si jambo ambalo limo katika dini, kwa maana hakuna sunna imekataza wala aya imekataza kufunga ndoa baina ya Idi na Idi nyingine. Haya ni maneno ya watu na wala hayana msingi wowote katika sheria. Wallahu ta'ala a'lam.